Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Diana Damian. Jana nilivyorudi nyumbani nikasikia sauti ananiambia, kwa nini hujanishuhudia? Nikamwambia saa kesho mama yangu atakuwepo, nitashuhudiaje ushuhuda kama huu?
Kwa mama yumo ndani ya nyumba.
Leo hajaja, nikasema asante Mungu. Kweli.
Tumuite kwa hiyo aje au? Amina, amina. Kwa hiyo nyingine mnakuja kuna shuhuda, mnashuhuda ila kwa sababu mmekuja na kina baby, kina mama, mnawaza.
Hata kusimama pale nilikuwa nashindwa, nikasema naona aibu. Mwenzie Mungu amenivusha katika sehemu ya uzinzi.
Pigie Bwana Yesu makofi. Wale ambao mjavuka kwenye uzinzi, piga makofi ya kutosha, piga makofi ya kutosha. Bwana na wewe akuvushe kwa jina la Yesu. Bwana akuvushe. Hivi unajua maana ya uzinzi? Uzinzi maana yake unavunjiwa, yani wanakata connection ya mafanikio ya maisha yako yote. Na wewe ushangaa mnakaa mnaanza majini mahaba, sijui manini madude gani. Yaani ni shetani anaamua kuingia kwenye maisha yako akuvurugie kila kitu. Wewe Mungu naomba kibali. Lo, imeanzia kwenye uzinzi. Mungu, mbona maisha yangu hayaeleweki? Uzinzi. Unafanya interview usipate kazi, uzinzi. Haleluya. Ni spirit, ombea, ombea. Haleluya. Ukiona mtu amevuka kwenye uzinzi, hii kitu ni kikubwa sana.
Kwenye maisha yangu sijawahi kuwa single. Yaani nikisikia mtu yuko single nauliza vipi? Yaani sielewi anakuwaje single yani?
Wewe lakini hebu tuambie, ina maana wewe tuko utotoni. Tuko utotoni jamani.
Yaani nilipoanza tu kujua hivi vitu.
Maisha.
Yaani sekondari mpaka mwaka huu mwezi wa 7 alo.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Wow. Wow.
Yaani nilikuwa mimi bandika bandua.
Ndio maana utaka mama. Baba Yesu asante mama, lakini bado.
Wakati mwingine sibandui kwanza, nabandika, nabandika, yani anakuja huyu mi Swala tu, yani nilikuwa siwezi, afu nilikuwa yani neema ya Mungu tu ndio ilikuwa inanibeba. Naomba naweza nikaingia hata kwenye maombi. Jamaa lilikotokea. Nakatisha hata kama ni mfungo naacha. Nimeingia marathon mara 2 nimeacha. Nashindwa kabisa, nikasema watu wanakuaje single yani? Mimi mbona siwezi? Mungu naomba unisaidie. Najaribu amna. Kasema pengine hata mume siwezi kupata kwa sababu siko single. Yaani unaombaje mume wakati una wanaume?
Umesikia? Unaombaje mume wakati?
Una wanaume.
Si, yani lazima, inashangaza. Na sio tu wanaume wa mwilini, mpaka wa ndotoni.
Wakati kitendo chenyewe ninachokifanya cha uzinzi nilikuwa sikifurahii. Ila rohoni, yani ukilala ndio unafurahia. Sasa nikasema haya maisha gani haya? Najaribu kiasi kwamba sasa mpaka Mungu anatukana. Unaomba afu mambo unayofanya hayaendani kabisa. Mwaka huu mimi nilikuwa siishi hapa, nimekuja mwaka huu. Hata jinsi nilivyofika fika Dar es Salaam sijajua. Kabla hatujaanza mfungo wa miezi mitatu wa ukoo.
Ndio.
Yaani ghafla tu nikaona majamaa yanaanza kutoka yenyewe. Mmoja mwingine. Mmoja mwingine.
Mungu akawatoe na wakwako mmoja mwingine mmoja, akawatoe kwa jina la Yesu.
Lakini zamani ni ile wanasema, nilikuwa namsikiza sana mtumishi Kole anasema muombe Mungu kama ujue huyu mwanaume ni wako. Sijawahi kufanya hicho kitu kwa sababu nilikuwa najua sio wa kwangu, lakini nitafanyaje? Alafu nitabakije yani akiniacha na huyu? Hapana. Haya maombi sio. Yaani hata kama tulikuwa tunaomba kwenye gathering mimi sihangaiki. Sifanyi hizo biashara hizo. Sasa akiondoka, maana najua ataondoka. Akiondoka
Lakini ulikuwa unaomba mengine, yani kwa hiyo watu kusema ombea hili, wewe unaombea biashara.
hakuna hicho. Kwa nini nidanganya? Hapana.
Nilikuwa napambana. Yaani nikikaa peke yangu hivi naanza kumwambia Mungu nisaidie. Lakini baada ya hapo tena nashangaa haya. Hili napanga maombi, nafanya, lakini nikimaliza uzinzi. Ndio maana nasema mpaka sasa hivi ni neema tu ilikuwa inanibeba.
Wow.
Kwa hiyo walivyoanza kuondoka, kuna huyu mmoja alikuwa ni mume wa mtu. Mpaka nakumbuka nimeshaanza yale maombi ya mfungo, ananiambia naomba tuonane, nikamwambia wewe koma wewe. Akaniambia sikutafuti tena, maana nilimfanya kama Mungu. Hata kama nina kitu cha muhimu ninakifanya, sitaki kukiacha. Akisema tu njoo, my dear, I'm gone. Naacha kila kitu, hata mama aseme sijui nina shida, hapana, lazima niende. Lakini siku ile nilishangaa ananiambia sitakutafuta tena, nikamwambia na ukafie mbali.
Sio akafie mbali, aendelee na mke wake.
Akafie mbali. Jamani. Kwa sababu nilikuwa sasa nataka kuvuka afu tena linataka kunirudisha nyuma. Kwa hiyo hata wale waliokuwa nasema huyu siwezi kumwacha, huyu siwezi kuachana naye, waliniacha kwa mazingira ambayo sikujua mpaka leo sielewi.
Pigie Bwana Yesu makofi. Wengine wanaacha. Wengine wanaacha afu baadaye tutaelezea baadaye.
Alafu zamani nilikuwa nikiachwa naumia. Lakini safari hii hakuna, sijaumia. Alafu nasema niko single, siamini.
Wow.
Miezi mingapi tu kuanzia mwezi wa 7.
Maana yake anaposema hivyo anasema hivi, ndoa inakuja. Haleluya. Yaani huyu mwakani atakuja na shuhuda ya ndoa.
Amen. Yeah, nilikuwa nawashangaa walioko single, lakini mimi sasa hivi najishangaa. Yaani nimewezaje? Sielewi, ni Mungu. Kwa hiyo yani nilikuwa naumia wakiniacha, ila sikuumia.
Amen.
Nimepambana mpaka nimemaliza mfungo, nilikuwa nakatishwa katikati. Lakini safari nimemaliza. Na zamani kuna mambo mengi nimeyapoteza. Mpaka chuo nishai kupoteza kwa sababu ya uzinzi. Lakini safari hii baada ya maombi yale namshukuru Mungu, kuna mambo mengi yanafunguka.
Wow. Wow. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Mimi hata baba yangu nilikuwa siongei naye. Ni mambo mengi, lakini Mungu amenisaidia sasa hivi naongea na baba. Wazazi wangu ni kama walikuwa wanipendi, lakini namshukuru Mungu tuko salama.
Pigie Yesu makofi. Wow. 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 Mungu akusaidie na wewe wachomoke mmoja baada ya mwingine. Wanapoondoka wanakuachia mlango wa wewe kumleta yule anayetakiwa kuja. Haleluya. Huyu alikuwa amebaniwa ndoa yake, lakini sasa hivi ndoa yake imewekwa wazi, yaani lango la ndoa limefunguliwa. Kwa hiyo lazima mwakani ndoa ingie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unasikia anasema vitu vikaanza kufunguka. Ina maana mambo ambayo yanazidi kufunguka sio hayo tu, hata yaona mambo makubwa zaidi ya hayo. Haleluya. Mungu akusaidie wewe ambaye unapata changamoto hii. Najua wako watu wengine ambao mnapata shida hii, ampendi, lakini unakuta saa nyingine mtu ameng'ang'ana. Watu wameng'ang'ana. This goes kwa wanaume na kwa wanawake. Wapo wanaume ambao wanapambana, wanatamani mwanamke achomoke ila anashindwa kutoka. Yaani anatamani aache uzinzi anashindwa. Ni kwa sababu ya maspiriti. Kuna spirit hizi, haya mamarine spirit yanakujaga na kaza kweli kweli. Yanakuja na nguvu kweli kweli. Na yakija yana destroy, yani lengo lao ni kukudistract, kukuondoa kwenye hatima ya kwako, kukuvurugia maisha ya kwako. Haleluya. Ndio maana tulipokuwa tunaomba majini mahaba, wengine wanaona kawaida. Wewe uweze unaota tu vitu havieleweki, mara huko na wanyama wa mabaharini, wa wapi, wa maziwani, wa wapi. Lakini ni madudu yamekukamata wewe kwenye maisha yako. Ina maana kuna sehemu wamekuweka kwenye himaya yao. Kwa sasa kama wamekuweka kwenye himaya yako ni ngumu kuchomoka. Kwa mpaka uwe na power ya kuweza kukusaidia kuchomoka pale. Ndio maana unashangaa nasema yani nilikuwa siwezi. Kwa sababu tayari wameshamweka kwenye himaya. Yaani wenyewe ndio wanamiliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu akusaidie usimilikiwe na mapepo haya. Mungu akusaidie uchomoke kwenye maeneo haya. Uzinzi usiwe sehemu ya maisha yako. Uasherati usiwe sehemu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapofunguka malango yote yakafunguke kwa jina la Yesu. Baraka za Bwana zikaonekane kwenye maisha yako. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi kwa shuhuda nzuri.